Kodi ambazo ziko kwenye maandiko yenu au vitu vilivyofichwa kwenye maandiko yenu, vitu sahihi ambavyo vipo katika mafumbo ambavyo wewe huvioni ukienda kuvisoma kwa imani na kwa hofu. Kwenye Warumi 13:9 kuna andiko hapa linasema hivi: maana kule kusema usizini, usiue, usiibe, usitamani, na ikiwepo amri nyingine yeyote inajumulishwa katika neno hili ya kwamba mpende jirani yako kama nafsi yako. Sasa hapa kodi au kitu kilichofichwa au kitu kilicho katika fumbo ni hili neno kwamba mpende jirani yako kama nafsi yako. Na hili neno mpende jirani yako kama nafsi yako utakutana nalo kwenye Yakobo na kwenye Mathayo, likiwa halijaongezewa chochote wala halijapunguzwa chochote, liko hivi hivi, mpende jirani yako kama nafsi yako. Sasa naenda kuchambua, naenda kukuonyesha fumbo liko wapi hapa, kwamba ni nini ambacho amekifumba. Nachambua fumbo hapo kwenye kipande kinachofuata.
Anaposema ni kama amekufumba, kama pale haitakiwi iwepo, anatakiwa aseme kwamba yani mpende jirani yako ni nafsi yako, ni wewe, na hilo utalithibitisha wewe mwenyewe kwa akili kwamba huyo jirani yako ni wewe. Kwa mfano, kitu kinapogawanyika, labda tuseme uchukue udongo au tofali ambalo limeloana ulitupe chini. Linapoanguka chini huwa linagawanyika. Linapogawanyika vile vipande huwa vina sura moja au rangi moja, lakini saizi huwa ni tofauti, haviwezi vikalingana. Lakini kutokulingana kwake, ukiviangalia kwenye picha au ukivipiga picha ukiviangalia, haimaanishi lile sio tofali. Yani linaonekana kabisa ni kitu ambacho ni kimoja kimegawanyika. Sasa ukimwangalia huyo jirani yako uliye naye, utaona kwamba huyo ni pea, huyo ni wewe. Ana miguu miwili, una miguu miwili. Ana macho mawili, kichwa kilipo ndipo cha kwako kilipo. Hiyo ni kudhibitisha kwamba huyo ni wewe. Lakini kuna mwingine anaweza akasema kwamba siwezi nikawa mimi, kwamba huyo alivyo ndani sivyo nilivyo mimi. Sio kweli, bado hata ndani mna kitu kimoja. Wewe unataka kufanikiwa, unataka utendewe mema, ukitendewa mabaya unachukia sana. Unalaumu. Ndivyo hivyo hivyo na mwenzio, una hasira, lakini hata huyo mwenzako naye ana hasira. Yaani kuna vitabia vya ndani ambavyo vipo vina mechi. Sasa vile vitu ambavyo utaona mwenzio hanavyo wewe huna, ni vimezidiana tu, lakini kila mtu anavyo. Kwa hiyo tunarudi kwenye mfano wangu wa tofali ambalo limeanguka chini, kwamba huwa kuna vipande vidogo na vikubwa. Kwa hiyo hivyo vitu ambavyo unaweza ukaona wewe unavyo ndani na mwenzio hana, ni kwamba anavyo lakini vimezidiana. Ya, fikiri ni hivyo.
Hapo hapahitaji imani. Hapo ni akili peke yake ndio inahitajika kuelewa hayo mambo. Sasa wewe ukiyasoma maandiko yako kwa imani, hayo mambo hutoyaona. Utaona ni maandiko na utaanza kuyawekea hofu, hautopata nyama ambazo zimefichwa kwenye maandiko yako. Tambulia mifupa mifupa tu ya kukutia hofu, hautopata kitu cha msingi. Halafu kitu kingine, kazi ya meno ni kutafuna. Na mtu ambaye anakula bila kutafuna na kumeza bila kutafuna ni mtoto mchanga, ni mtoto ambaye ana meno, ndo mama yake anamchambulia vitu ambavyo ni laini, anampa ale. Lakini sasa we mtu mzima ukijifanya huna meno, unataka kuamini kila kitu pasipo kukitafuna, utakula na vitu vyenye miba, utakula na vitu vyenye mifupa, utakula na vitu vilivyooza, kwa sababu hutaki kuvionja kwenye meno yako, hutaki kuvichekecha kwenye akili yako. Tumeshawaona wengi ambao wanakula vitu bila kuvitafuna na baadaye vinawaletea madhara. Natoa mfano kila siku kuhusu watu walioambiwa wafunge mpaka kufa kule Kenya. Walifunga kwa sababu hawakutaka kutafuna vitu walivyokuwa wanalishwa, wakajifanya watoto kwamba wapakatwe,
Wapewe vitu kama watoto ambavyo vimelainishwa. Hawakupi vilivyolainishwa, wanakupa na vyenye mifupa. Tumia akili yako. Imani iko kufunga akili yako. Imani iko kukutaka wewe akili yako isifanye kazi, na tunaishi kwa akili. Ya, nafikiri ni hivyo.